Kuma Gĩthii etagwo Dr. Fred Okengo Matiang'i. Nĩ mũkũmũgeithia mũmwĩre hi cousin, hi cousin, hi kuzo. Nĩtwoka na wapi viongozi wengine? Wapi daktari? Oh, they are still coming. Aya, nĩtwetereire atongoria acio angĩ. Aya, Gĩtugĩ oi! Gũkũ Gĩtugĩ rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ngiraũndi. Nĩ haha? Nĩ hau? Nĩ hau? Gũkũ rĩ, mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Gĩtugĩ mũnasemaje? Ate Gĩtugĩ mũnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Andũ aitũ nĩ twoka kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũtuĩte matua? Nĩ mũtuĩte matua? Andũ aitũ twanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Nĩ mũkũmĩrĩria? Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Unajua huyu Kasongo ameharibu kila kitu, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo ya Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema Kasongo ni one term, Kasongo ni one term? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ mũraigua? Wewe vuvuzela kidogo vijana, wewe vijana ya vuvuzela, mi najua mna furaha, ngoja kidogo tuongee maneno. Ndĩramũria atĩrĩ andũ aitũ, unajua Kasongo alikuwa ametumana pale kanisani Othaya, akina mama na watoto wauawe pamoja na Riggy G. Mungu akatuonea huruma, hatukukufa. Lakini shida yetu na Kasongo ni wale wa viongozi wenu wanatembea na yeye. Iko msichana hapa hapa kwenu alichaguliwa, msichana mdogo ndio anapewa askari na Kasongo kuja kupiga kanisa. Huyu msichana ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema hiyo msichana ni one term, one term, one term? Mucere na mukondo, mucere na mukondo, mucere na gĩthĩnji, mucere na mũndũ wa maheni, mucere na mũici. Hapa Mathioya, mjumbe wenu si ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? Huyu mjumbe wenu ni mtu ya Kasongo na ndio ameshikana na women rep kuumiza kanisa. Huyu hapa Mathioya mjumbe ni one term, si one term? Harambee! Mjumbe ni one term, women rep na Senator Nyoto, eh? Aendelee. Harambee! Ndio tondũ na ageni aingĩ ndirenda kwaria mũno nĩguo tondũ tũgũthiĩ Othaya. Nĩngwaria na inyuĩ hwaĩ-inĩ kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ mũgũthikĩrĩria cia mũciĩ nĩ como mũrenda njarie rĩu kana twarie hwaĩ-inĩ gwatuka? Twarie hwaĩ-inĩ nĩgetha tũcire maũndũ maitũ nĩguo nĩ mwĩbangĩte wega gũkũ. Sasa nataka nipatie viongozi haraka haraka, alafu nitapatia wale watu wanataka viti hapo mwishowe, si ndio? Harambee! Mimi haya, tuko na our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin, hi cousin, hi kuzo. Twanjĩrĩrie na our sister Mheshimiwa Martha Wangari Karua, si ndio? Mwambie hi sis, hi sis. Peana microphone hapo kwa dada wetu Martha Wangari Karua, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, maitũ witũ, Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Wapi microphone hapo?
Wewe watu ya sound, where are you? Patia mheshimiwa hapo tafadhali. Patia mheshimiwa Martha Karua hapo.
Gitugi oye! Gitugi oye! Mũrĩega? Kenya mbete mwarĩrie gĩgĩcũgũ kĩnini. Ũmũthĩ tũkĩte kuga nĩ twaregana na Kasongo. Ndegũtũbingĩrĩria nyũmba ta mbũri atĩ agĩtũmakia nĩ egũtũbũra na kitoa machozi. Twoka kũmwĩra bũrũri ũyũ nĩ witũ na ndegũtũingata. Hapa mnaniona nimesimama na dada yangu ambaye ni standing MP Mathioya, dada Ada. No ithuĩ tũtirĩ endi mũndũ ũngĩ wothe ũrenda gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa United Opposition magacindana na mũtumia ũrĩkũ? Ona ithuĩ Madam CEO, ona ithuĩ arĩa tũrenda iturwa cia president, kama United Opposition tumesema yule atakayechaguliwa kati yetu ndiye tutafuata zote. Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Hatutakubali kuchafua kanisa na tear gas na mambo ingine. Hatutakubali wizi wa pesa yetu. Na tunamwambia andũ aitũ mũmenye tũtingĩbota kũingata Kasongo tũtena ngwatanĩro. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tuungane tujikomboe, ati tuungane tujikomboe, tondũ ona atongoria tũngĩenda kũmũruta mũnyororo mũtetĩkĩrĩte tũtingĩbota. Lazima tuungane kama viongozi, kama wananchi, sote tuende safari moja. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri ũretwo Professor Kagwanja, nĩ wa gũkũ, nĩ mũmũĩ? Ũyũ nĩ namba 2 kũrĩa PLP, in charge of policy and strategy. Na twĩna andũ angĩ aingĩ a PLP ndigũtinda ngĩmagweta. Mĩrengo ĩno mũrona haha, ũyũ nĩ women rep kũrĩa Nyĩrĩ, tũramwĩta standing women rep. Nake mwanake ũyũ nĩ standing MP Nyeri Town. Mwanake ũyũ nake nĩ standing MPA kũrĩa Kinangop. Na ũyũ nake nĩ standing MCA kũrĩa Maĩ Mahiũ. Na haha kĩmwana gĩkĩ nĩ MP kũrĩa Bahati arũgamĩte. Kũrũgama tuga.
Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya, Mathioya hoye! Gitugi hoye! Basi muriega andũ aitũ mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo lugha ingine. Tumefika hapa leo kwa furaha na tena kwa huzuni. Huzuni, furaha kwa sababu umejitokeza kwa wingi. Ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Sema kukomboa Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Na tumetoka kwa maombi hapa. Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa nataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Kwa hivyo yaliyofanyika pale Witima wiki iliyopita Jumapili, tunaikemea. Wangapi wanasema tunaikemea zote? Unajua Ruto alijaribu kuita maaskofu, wakamwambia ukitaka tukuje Ikulu, hatutaki picha na wewe. Akakanza hiyo mkutano because hata wenye bishops wetu wa Kenya wote wamehuzunika. All the human rights organizations duniani kote wanasema huyo Ruto lazima awe term, one term. Wangapi wanasema Ruto one term? Ana bahati sana kwamba Kenya wanampa hata hiyo one term. Watu wanataka vile mimi na mzee Kibaki, kumbukeni. Wangapi wanakumbuka tulikuwa makamu wa Kibaki? Wakati huo hatukusema tunapeleka Kenya Singapore.
Wakati huo tulisema Kenya itapata Vision 2030. Vision 2030 ndio kwa ile makubaliano.